Karibu tujifunze. Leo tunaangalia namna gani kipato kinaathiri mahusiano ama ndoa za watu. Ni namna gani kipato kinaathiri mahusiano ama ndoa za watu. Mahusiano yoyote ama ndoa yoyote ina mambo makuu mawili. Mahusiano yoyote ama ndoa yoyote ina mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni malengo. Lazima watu hawa waliopo kwenye mahusiano wana malengo, ama watu hawa ambao ni wanandoa wana malengo. Jambo la pili ni upendo, ambapo watu hawa waliopo kwenye mahusiano wana upendo, ndio maana wapo kwenye mahusiano, ama wanandoa hawa waliopo kwenye mahusiano ya ndoa, waliopo kwenye ndoa wana upendo. Hivyo basi, vitu hivi viwili ni jambo la muhimu sana kwa mahusiano yoyote ama ndoa yoyote ili iweze kusimama: upendo na malengo. Lakini wataalamu wanasema kuna kipindi upendo unapitia changamoto, unajaribiwa. Upendo wa mmoja wapo unajaribiwa, lakini pia upendo wa mwingine unajaribiwa, ama upendo kwa pamoja unajaribiwa ndani ya mahusiano ama ndani ya ndoa. Sasa basi, pale ambapo upendo unajaribiwa, kama watu wana malengo yaliyosimama, wanasimamia malengo yao, malengo yao yanawarudisha pamoja na upendo unaendelea. Kwa hiyo wanandoa ama waliopo kwenye mahusiano wanakuwa na changamoto hii, ni kwamba kuna kipindi upendo unapungua, malengo yanawarudisha kwenye mstari. Kuna kipindi malengo yanakuwa na changamoto kuyatimiza, lakini upendo unawarudisha hawa watu kwenye mstari. Hivyo basi vitu hivi viwili vinakuwa vinasaidia kuwaweka watu hawa pamoja. Sasa basi, changamoto nyingi zimekuwa zikijitokeza kwenye ndoa ama mahusiano, ambapo changamoto hizi nyingi chimbuko lake kubwa ni rasilimali pesa, yani pesa. Pale ambapo pesa zinahitajika, pesa ambapo zinahitajika ili mtu kuonyesha upendo, pesa zinahitajika ili malengo yatimie. Lakini kuna watu wengine kwenye mahusiano wanatathmini na wanatafsiri upendo kupitia pesa. Lakini pia kwenye mahusiano kuna wale ambao malengo yao ili yaende wanahitaji pesa. Hivyo pesa inakuwa ni chachu ya wao kusimama kama wanandoa ama watu waliopo kwenye mahusiano. Sasa basi, kuna mahali ambapo inafika kipato cha mmoja mmoja kinashuka ama kipato kwa ujumla kinashuka. Hapa mara nyingi wanandoa wengi au watu waliopo kwenye mahusiano wanakuwa wanapata changamoto. Wanapata changamoto. Sasa ni nini cha kufanya hapa linapotokea swala hili? Changamoto kubwa ya ndoa nyingi ama mahusiano mengi yamevunjika kutokana na kipato. Kipato pale ambapo kinashuka, kipato pale ambapo unakuta malengo yamekuwa zaidi ya uwezo wa kipato. Hivyo basi, watu wengi tumeshauri kujitathmini. Je, mnapokuwa mnaweka malengo kama wanandoa, malengo ni ya mmoja mmoja ama malengo ni ya pamoja? Kwa sababu kuna couples ambazo malengo yao yamewekwa, kila mtu ana malengo yake. Sawa, wana upendo, lakini kila mtu ana malengo yake. Na hapa unakuta hizi couple mara nyingi haziko stable. Lakini kuna zile couple ambao malengo ya pesa ni ya wao kwa pamoja. Sasa pale ambapo malengo ya kipesa sio ya pamoja, hapa kuna changamoto. Maana anatafuta mtu kivyake, lakini matumizi yanafanyika kivyake, hamna namna ya kuziweka hizi rasilimali pesa kwenye sehemu moja na kuweza kuzifanyia kazi. Kwenye hili kila mtu anamuona mwenzake hafanyi kazi vizuri. Kwenye hili kila mtu anamuona mwenzake ana matumizi mabaya. Kwenye hili kila mtu anamkosoa mwenzake. Lakini pia mara nyingi inaleta masuala ya kukomoana, ambapo mmoja anamkomoa mwenzake ili tu kuweza kupima kiasi chake cha kipato kikoje ama uwezo wake wa kutumikia kitu fulani ukoje. Hapa ndo pale ambapo mtu unakuta anaambiwa fanya kitu fulani ili uonekane unanipenda ama uonekane umefanya jambo fulani kama wanaume wengine ama wanawake wengine. Hivyo basi kipato Pasipo kuingilia sana masuala ya ndoa ama saikolojia ya ndoa, maana mimi sio mtaalamu wa masuala ya ndoa, ni kwamba kipato kina nafasi kubwa sana kwenye mahusiano ya watu. Mahusiano mengi yameharibika kutokana na kipato kushuka ama kupanda. Kuna watu kipato kikipanda wanabadilika, mahusiano yanaharibika. Kuna watu kipato kikishuka wanabadilika, mahusiano yanaharibika. Hivyo kipato whether kiwe chini au kiwe juu inategemeana na tabia ya mtu. Watu wengine wanasema pata pesa tukujue. Watu wengine wanasema nguvu za kweli ni nguvu za pesa. Lakini wataalamu wengine, wafanyabiashara wengine wanakuambia kipato ni confidence, kipato ni assurance. Hivyo basi shirikiana nasi, tuambie ni kwa namna gani unahisi kipato kina athiri kufanikiwa kwa mahusiano ama ndoa za watu. Ni kwa namna gani unahisi kipato kina athiri ukuaji na kuenea kwa malengo mazuri kwenye ndoa, mahusiano ama upendo kwenye ndoa. Je, kinakuza ama kinashuka? Shirikiana nasi, karibu tujifunze.